Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa TV za Kiislamu kutokea katika nchi ya Burundi. Tayari tupo Benjamin Mkapa, sehemu ambapo siku ya kesho inatarajiwa kufanyika mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni ya Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation. Na tayari kama unavyoshuhudia, tayari maandalizi yapo kwenye asilimia 80 kuelekea mwisho wa maandalizi haya. Kama unavyosikia Qur'ani huko ikisomwa, hii ni sauti muda huyu ikiwa inajaribiwa, ikiwa inatazama kuwa sauti ina mandhari nzuri, inasikika vizuri, ili kesho wale ambao watakuwa wamefurika katika huyu uwanja wa Benjamin Mkapa waweze kusikia kisomo cha Qur'ani kikitoka kwa wasomaji 17 kutoka mabara yote ulimwenguni. Kama unavyoshuhudia tayari wale ambao wanahusika na maandalizi ya uwanja huu tayari wakiendelea kufanya maandalizi, kurekebisha yale yote ambayo yanahitajika kurekebishwa, kuweka sawa yale yote ambayo yanatakiwa kuweka sawa, kujaribu kila kitu ambacho kinatakiwa kuwa katika mustawa mzuri, ili kesho mambo yazidi kupendeza, yazidi kuonekana kuwa ni makubwa. Kama unavyoangalia kule kwa mbali, jukwaa lile kule, wasomaji wa Qur'ani, wasomaji ambao watakuwa wanashindana nani ataibuka mshindi siku ya kesho, basi watakuwa kule. Sisi Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, Bambara TV pamoja na Islamic Swahili Dawa tupo hapa kukuonyesha yale yote ambayo yanajiri majira haya ya usiku kuelekea kesho asubuhi insha Allah, mapema sana saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana, yale ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Angalia mandhari zinapendeza hakika. Taasisi ya Al Hikma Foundation huwa inajiandaa kabisa, huwa inafanya mambo makubwa kuweza kukamilisha jambo kama hili. Tazama uwanja, takriban watu 60,000 watakuwa wamejaa hapa, na inavyosemekana huwa uwanja huu unafurika, unajaa na wengine wanakaa nje. Ni mambo ya kupendeza, ni mambo ya kufurahisha. Hii ni Al Amnu TV, Amigo TV, Islamic Swahili Dawa pamoja na Bambara TV. Kuwa nasi ili upate matangazo. Kumbuka kesho tunaruka live, basi usikose kupitia TV zetu za Kiislamu kutoka katika nchi ya Burundi, Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Bambara TV, bila kuisahau Islamic Swahili Dawa. Tunakuwa tunaruka live kutokea hapa Benjamin Mkapa kunakofanyika mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni ya Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki.
Hii ni Tanzania, hili ni jiji la gharama, Dar es Salaam. Hapa ni kwa Mkapa. Maelfu ya Waislamu wamefurika kuja kuishuhudia ikunyanyue au ikubwage. Ni robo karne hiyo baba, ni mabara yote ulimwenguni.
Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage, twendeni ikatunyanyue.